Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu popote ulipo, na kukaribisha katika vipindi vyetu kwa jina Qissatun wa Ibra, kisa na mazingatio. Na kisa chetu cha leo ni yale yalotokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, siku moja baada ya kuswalisha, alipopiga salamu, Mtume aliwageukia masahaba zake akawauliza, je, yuko katika nyinyi mtu ambaye huenda akastarehe na mke wake, kuta zimewaficha, Mungu amewastiri ni mke na mume, na wakastirika kwa stara ya Mungu? Je, yuko katika nyinyi mtu ambaye baada ya hayo hutoka akenda akaelezea watu yaliyojiri baina yake yeye na mke wake? Mtume akauliza swali hili, masahaba wote wakainamisha vichwa vyao, hakuna aliyelijibu. Mtume akaiinua sauti yake akaielekeza upande wa kina mama ambao huswali nyuma ya wanaume. Mtume akawauliza, na je, katika nyinyi kina mama yuko yoyote miongoni mwenu ambaye hustarehe na mumewe, akakutana na mumewe na kuta zimewastiri, wamestirika kwa stara ya Mwenyezi Mungu, kisha siku ya pili akaanza kuwaelezea kina mama wenzake yanayojiri kati yake yeye na mumewe? Yuko katika nyinyi mtu huyo? Wale kina mama nao pia wakainamisha vichwa vao, asitokee mwenye kujibu. Mara akaonekana mwanamke msichana ameinuka kwa magoti yake, yani amepiga magoti akajiinua juu ili mtume apate kumuona. Akamwambia Mtume, ya Rasulallahi, innahum la yaf'aluna wa innahunna la yaf'alna. Hawa wanaume uliowauliza wakanyamaza, kimya chao usioni kwamba huwa hawasemi, wanasema. Na hawa kina mama uliowauliza wakanyamaza, pia kimya chao usielewe kwamba hawasemi, hata wao pia wanasema. Kwa ajili hiyo, ina maana mtu hustarehe na mkewe, ima ni mume ama ni mke, kisha siku ya pili akatoka akaanza kwenda kuelezea watu ile starehe anayoifanya yeye na mke wake, kwamba huanzia A mpaka Z ikaishia hivi. Baada ya yule msichana kumwelezea Mtume kwamba hawa wanafanya, Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia masahaba kwa jumla, msifanye hivyo. Mfano huo ni mfano wa sheitani wa kiume na sheitani wa kike waliokutana katika baadhi ya vichochoro, waliokutana katika barabara, waliokutana njiani, kisha wakaanza kuyafanya yao hadharani, na ilhali watu wanawatazama bila wao kujali wala bila ya wao kuogopa. Ndugu yangu, hichi ndio kisa chetu cha leo ambacho kimetokana na hadithi ya mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hichi kisa cha tuingiza katika kukizingatia tuweze kuyajua yaliyomo ndani yake. Yaliyomo ndani ya kisa hichi, mazingatio tunayoyachukua ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwamfananisha mwanamume na mwanamke ambao wana tabia za kutoa siri za nyumbani mwao, haswa siri za kitandani. Mwanamume na mwanamke Ambao Mwenyezi Mungu huwastiri, wakakutana wakafanya tendo la halali, baada yake wakenda wakalitangaza. Mtume awaita hawa wawili ni mashaitani. Na unapoitwa sheitani wewe ni rajim, umefukuzwa katika rehema za Mungu. Unapoitwa sheitani pepo huipati, kwa sababu sheitani haipati pepo ya Mwenyezi Mungu. Unapoitwa sheitani wewe ni adui wa Mungu, kwa sababu sheitani ni adui ya Mwenyezi Mungu. Unapoitwa sheitani wewe una laana, kwa sababu sheitani amelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tuziregeleeni nafsi zetu, tuzikanyeni nafsi zetu na tuzizuie wale tunaowaona ni vipenzi vyetu, tunaowaona ni marafiki zetu, tuwaelezee tunayowaeleza, lakini yasiwe kuwaeleza yale yanayojiri baina yetu na wake zetu majumbani, yasiwe yale yanayohusu kuelezea namna gani twakutana na wake zetu twakidhi shahwa zetu, yasiwe hayo abadan, kwa sababu kuyafanya hayo ni laana, kuyafanya hayo ni maangamivu, ni usheitani, kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alivyotujulisha katika hii hadithi yake tuliyoisoma kwa lugha ya Kiswahili. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuyabeba mambo sisi wenyewe, tuwe ni wenye kuyazuia kwenye vifua vyetu, tusiwe wenye kuyasema, ili Mwenyezi Mungu aendelee kutistiri kwa stara yake na Mwenyezi Mungu aweze kutubariki. Basi tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.